Ukidedanga che shega, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Haya yao yamekuwa, kifurushi cha wiki kimekwisha, tumerudi wenye kilele chetu. Nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi mno. Technical bench, wachezaji kwa ujumla wamenifurahisha sana, nimetulia. Ubaya ubwela uko pale pale kakangu.
Bana, leo tumeshuhudia magoli ambayo yamefungwa na Simba Sports Club. Chasambi kama kawaida, Jean Charles Ahoua kama kawaida, lakini Mpanzu ndo anafungua pazia. Hem, tuweke maneno.
Unapomwongelea Mpanzu lazima uongelee neno drill machine. Mpanzu ni drill machine. Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla wanajua Mpanzu ni mchezaji wa aina gani, jinsi mijumuliko yake. Kama mimi naendelea kufurahi, na ukija ukimwangalia Chasambi ndo kama ulivyomuona, na kama leo uone wana Simba wote tumetoka hapa tumefurahi sana, tumemchangia tulichokuwa nacho. Wana Simba tumefurahi, umepigwa mpira mkubwa sana, na Magereza sio timu ya kubeza. Ni timu yoyote ya jeshi lazima uendee kwa nidhamu. Tumeendea kwa nidhamu, na slogan yao ya Magereza ni urekebishwaji wa tabia. Wamekutana na mnyama Simba, mwaka huu ni unyama ubwela, ubaya ubwela, ndo haya yaliyotokea. Kama mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Chasambi kafunga goli, tumeenjoy, nimefurahi. Tanzania kwa ujumla wiki yote watu walikuwa wanamuongelea sana Chasambi. Chasambi anajua kufunga, atamfunga yoyote yule anayekuja kichwa kichwa. Nimefurahi sana sana kakaangu.
Jirani alienda kwa wanajeshi kwa kutumia nidhamu kama ulioitumia hapa.
Nani?
Jirani yako alienda kwa wanajeshi kule jana.
Wale ni wao wenyewe tu mistake waliofanya baada ya kuandaa. Unajua mara nyingi wao hata ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa yale, baada waangalie timu yao wao kwa wanabezi na kutuangalia sisi tutapenya au hatupenyi. Akili yao yote ikahamia pale. Na baada waangalie wanacheza na JKT, akili yao ihamie kwa JKT, wakama kwa JKT, akili yao ikawa kwa Chasambi. Na miaka yao 90 walitengeneza keki wakaandika jina Chasambi, wameshindwa kuila. Walitengeneza keki jana wameshindwa kuila.
Lini?
Hizo za upekenyuku tumezigundua na tunazielewa. Yaani habari zao tunazo, zetu hawana, lakini zao wao tunazo.
Kwa hiyo keki iko wapi?
Hao wameshindwa kuila keki. Wameleta keki kwenye gari na walimwalika hata msemaji wao ile timu waliocheza nayo jana. Bwana tunaomba tutakuwa tuna keki, watu wote watakula hapa na Chasambi atagaiwa posho. Hii imeshindikana, ndio yale yaliyotokea. Kama mimi kwenye mechi za hapa ndani kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. Walijinadi, waliongea sana, wako ambao kama mjomba Chogelo nafikiri ulimuona wewe, alikuwa na jezi za watani wetu akaandika jina la Chasambi. Mjomba Chogelo ndo yale yaliyomkuta. Kama mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Mwenye kiranga kaka uwapewi pole, yamewakuta ndo haya yaliyotokea. Nimeenjoy, nimefurahi sana sana sana.
Lionel
Mwezi wa 8 unakutana nao tena.
Kaka, na hii inategemea kwa timu yangu jinsi ilivyo. Hata msemaji wao yule Alikanye sijui Alikamu awe refari pale katikati. Mimi sina wasiwasi wote, kikosi ninacho, na kama unavyomwona Fadlu David Gadola Mwembamba tayari saa. Sasa hivi tumemwongezea ujue cheo, tumempa saa Fadlu David Gadola Mwembamba, yani kwa jinsi mpira anaufundisha kwa timu yetu. Hatuna wasiwasi na yote, kikosi tayari tushakipata. Pipi Musa Kamara, Baba Esther namba 2 kama unavyomuona, na yeye ndo ameondoka man of the match. Tatu huku Jomba Shabalala, Baba Esther, Baba Malaika. 4 na 5 Hamza pamoja na ndugu yake Chefon Malu. Kwa hiyo tuna hakika pale wakili Msomi Dumba kati, hatuna shaka. Kibu Dennis atakuwa tayari kasharudi pale B50 B2 bomba. Kwa hiyo na imani hiyo tarehe mimi naona kama inachelewa.
wanasema kabla ya kwenda huko kwanza umalizane na Azam.
Sisi timu yote inayekuja, sisi kila timu wanaotupangia ndio hiyo. Sisi target yetu ni kupata alama 3. Kwa Mungu kwa kweli anatujalia tunapata alama 3 na ndio tunazidi kusonga mbele. Hata slogan yetu ya ubaya ubwela kaka ndio hii tunazidi kuiona wana Simba, tunaendelea kufly, tunaendelea kuenjoy kakangu.
Ateba amekuwa na kigugumizi sana anapoliona goli ili nalo mbona kama vile mmeamua kulifumbia macho.
Hapana, ni forward ambaye sisi tunamtegemea. Kama forward tunategemea Simba Sports, tuna Ateba, tuna Mukwala, afu tuna Valentino Mashaka, ndio forward tuliowasajili au ndio forward wetu sisi. Mpaka saizi ana goli za kutosheleza. Hii mnamuona kwa Ateba, Papili pale wala muongee, Anaitwa nani? Lucky Dube nani yule?
Papili ndo nani?
Papili Lucky Dube yule. Alipata goli zile za mdondokera siku ile, tangu siku ile kaombea maombi nane, si kawaje, si kakiuka maombi. Hata goli la offside sasa hivi hana. Kwa hiyo msiongelee tu kwa Ateba. Ateba kama mimi namwamini, najua kabisa ni mchezaji mwenyewe ready, na Simba Sports sasa hivi hujui hata nani anayekufunga. Na iko siku amini usiamini, tayari Kapombe kashafunga, usije ukashangaa siku yote akafunga naye vile vile Pipin Kamara Musa.
Na uhakika hiyo ndo Simba Sports kakaangu.
Tumzungumzie Elie Mpanzu. Sasa hivi performance yake ni nzuri na tumeona amefungua pazia la magoli. Tuone msimu huu akimaliza akiwa na magoli mangapi?
Malizia drill machine.
Drrr, machine.
Drill machine, mbona ueleweki kaka? Au umetumwa? Sema drill machine.
Drrr, machine.
Kidogo umepatia patia.
Ndo nani?
Elie Mpanzu, mtu ya Kongo, mtu ya watu. Elie Mpanzu ana mchango mkubwa sana tangu tumemchukua dirisha dogo. Umeona mwenyewe ana vitu vingi sana anavyovifanya, ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball speed, ana ball food, ana vitu vyote, bibi zimetimia. Kwa hiyo mpaka mimi kwa haraka haraka mpaka ligi inaisha. Amini siamini, tuombe uzima. Goli 10 atakuwa kosi Elie Mpanzu kakangu. Pamoja na kwamba anatoa maassist mengi, anasababisha timu tunapata matokeo, na imani goli 10 atakuwa kosi kakangu. Pasi na shaka aina yote kakangu.
La mwisho, wale Waarabu kule naona kama vile nimesikia sikia za chini wameongeza mpunga kwa Kibu.
Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Kibu hawezi kuondoka. Mo Dewji Mo, tajiri kijana Mo. Namshukuru kwanza Mo, tangu tumempata Mo, unaona Simba yetu imebadilika sana. Ina wachezaji wenye quality hali ya juu, kwa hiyo na imani kabisa wale kumpata B2 bomba Kibu Dennis itakuwa ngumu sana sana kwa kipindi hiki. Wacha kwanza kidogo tuchukue kombe la Afrika mwakani. Maana na mpango kuchukua kombe la Afrika mwakani, tutacheza klabu bingwa. Ili tucheze klabu bingwa lazima uchukue kombe la Afrika. Mwaka huu tunachukua shirikisho kwa nguvu zake Mungu, naona kabisa kakaangu.
Shirikisho hii.
Ndio maana yake sina wasiwasi na yote kakaangu.
Umuogopi yoyote huko? Zamalek, Berkane hawakutishi?
Kwa kikosi nilichokuwa nacho mwaka huu mimi sio cha babaifu, ni kikosi ambacho chenye weledi wa hali ya juu. Na mwalimu mwenyewe vivyo tulompata ana weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote kakaangu.
Wanasema mambo yote yako Doha Katari huko, jina la mnyama linatajwa kwenye kombe la dunia, la ndugu zenu walitajwa. Ili nalo unawapa neno gani?
Wamo tu. Wao wamo na wenyewe wanajijua, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio we kalia kichwa. Na mzungu hauzi mkaa.
Hataki kuchafuka.
Utajua mwenyewe, malizia mwenyewe. Mimi tena hapo sipo, mshamba elewi kakaangu hiyo. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, makalio si unajua?
Yako mawili.
Sasa we kalia kichwa. Yaani hichi kichwa kifanye ndio kiwe makalio.
Mlitia mkono na gemu yao, wanalalamika mpaka leo na Waarabu wale.
Sisi tushatoka tu kwenye mpira wa kizamani huo. Tushatoka mpira wa kisambinigwa. Bro, Simba timu kubwa sana bro, barani Afrika na Ulaya kwa jumla.
Pasi kama nyingi, pasi kama 50,000 mpaka zinamwagika leo.
Mbona unapunguza pasi milioni 7 na kuendelea hivyo ndio vitu vya milioni 50 kitu gani? Mamilioni bilioni kadhaa ndio tunakuelekea kaka. Mbona unapunguza? Umetumwa nini?
Hapana.
Au sambinigwa?
Hapana.
Shambelewe. Kichwa cha nyoka kibebe mzigo bro.
Hawezi kuelewa.
Simba timu kubwa sana. Tuna enjoy wana Simba sasa hivi. Hata kama labda una njaa tu nyumbani kwako, mwambie shemeji tu achemshe maji, afu muwe mnasema tu kama la papini. Papini watoto wenyewe wanashiba. Hiyo ndo Simba bro.
Sio kibudi.
B2 bomba, malipo B2 bomba. Unajua B2 bomba? Sila moja hivi kama ndege design ya popo. Hiyo satellite aina yote huwa inasi na kupiga inaondoka, na kupiga inaondoka. Hiyo ndo Simba Sports bro. Tuna enjoy Simba timu.
Wanasema hana goli ligi msimu wa mwaka jana na huu mpaka huu.
Basi wanaongoza wao ligi. Kama yeye hana goli, basi wao ndo wanaongoza ligi. Waambie awamo.
Doha Katari huko.
Bro, si masiala. Ukitaka kujua tarehe 20 sio mbali, tutaulizana wewe pale uko wapi?
Tukutane Jumamosi.
Ndo maana yake.
Haina.